Wanakhulukati tumehudhuria Islamu kuwafikishia. Kasida ilo nzuri tulioandalia yenye maudhui ndani yake kuhusu husuda. Husuda mbaya wala hana haya, hajui vibaya, kwani amelaaniwa. Husuda mbaya wala hana haya, hajui vibaya, kwani amelaaniwa. Husuda mbaya wala hana haya, hajui vibaya, kwani amelaaniwa. Aziona neema imeelekea kwa yoyote mwanadamu akavumilia, bali hufanya hujuma anazozijua, lengo isende neema inakotakiwa.
Leo tukaweza kukutana katika viwanja hivi, viwanja vya historia kwa wanakhulukati Rasuli. Kwa kila pale ambapo tunaandaa jambo letu, huwa tunaliandaa linakuwa ni jambo la kihistoria. Kwa hiyo wale wote ambao wamekusudia kufika katika ghafla hii, tunaomba wafike katika sehemu husika ili ionekane shughuli yetu ni ya kihistoria kweli. Shughuli imegharamikiwa kwa gharama ambazo zinaonekana kwa macho. Kwa hivyo itakuwa si jambo la busara wakatokezea watu wakaja wakatuchafulia shughuli yetu hii. Na tunahitajia ambao wanahitajia kusimama katika eneo hili waende wakasimame barabarani kule. Yeyote ambaye anahitajia kusimama katika eneo hili basi akasimame barabarani. Hilo ndio jambo ambalo siku ya leo tunalihitajia hapa. Kwa hiyo tunaomba ambao wamelisikia walifanyie kazi jambo hilo mara moja. Wenye shughuli tunasema kusimama maeneo ya shughuli yetu hatuhitaji. Jinginelo tutakuwa na burudani za aina mbalimbali hapa. Kwa hivyo watakaohusika na kutamayuri katika burudani zitakazotolewa katika uwanja huu ni wana madrasa. Waliokuwa hawana madrasa wanapaswa watulie na kuangalia. Hatumruhusu mtu yoyote kipembe chochote alicho kumuona anajishughulisha na kutamayur, hilo jambo haturuhusu. Kwa hiyo tunaweka mazingira wazi kwamba mambo yetu hapa tunahitajia yaende kama yalivyo hapa hapa. Kwa hiyo sasa tunamuita kijana wetu hapa Sheikh Muhammad Kwanza tupate dua. Tukishapata dua tuendelee na taratibu nyingine. Tunazidi kusema kwamba zile sare tunaziomba zikae eneo husika, maana ndio shughuli yenyewe. Tunaionyesha kwamba Khuluqat tunaweza. Kwa hiyo inshallah Sheikh Muhammad tunaomba ufike hapa kwa ajili ya dua ili tuende katika taratibu za shughuli yetu.
Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kufika katika uwanja huu wa shughuli kama alivyosema mwalimu mkuu. Kwa hiyo ninachotakiwa hapa mimi ni dua. Kwa naomba akina baba akina mama tupate utulivu ili kusoma dua yetu hii ili kuendeleza katika shughuli hii. Kwa hiyo naomba wote tuliopo tusomeni Suratu Ikhlas moja, Alam Nashrah moja, ili tusome dua tuende na shughuli. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Sayyidina Muhammad. Rabbana innana sami'na munadi yunadi al-iman an aminu bi rabbikum fa amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun ba'da al-muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa wafiqna ila al-haqqi wa ila tariqi mustaqim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabal qabr wa adhabas sirat wa adhabad dunya wa adhabal akhirah wa ghafir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndio dua ya kufungulia shughuli yetu hii ili kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe himaya, tupe ulinzi katika ghafla hii, na insha Allah atujalie tumalize shughuli yetu salama usalimini bila kutokea tatizo lolote lile insha Allah. Sisi tumekusanyika hapa kwa lengo la kujifurahisha nafsi zetu na si jengo lingine lolote. Kwa hivyo insha Allah hatutaki furaha yetu ijewe ni ya kilio ndani yake insha Allah. Kwa kuwa lengo kama tulivyojulishana kwamba leo ni siku ya kuiazimisha Khuluqati Rasul, tuna mambo mengi mengi, tuna burudani na burudani zilizoshemeri katika viwanja hivi. Hapa siku ya leo, wale ambao walishawahi kusikia barazanji zikisomwa katika viwanja vya Maisara, wakawa wanasikiliza katika maredio yao, wakawa wanajionea katika TV zao, tunatarajia insha Allah leo tutaziona live barazanji za kitaalamu kabisa ambazo zitaghaniwa na mashehe wetu mbalimbali. Na ndio maana nikasema ukiyakosa ya leo umeshaumia. Kwa hiyo usije ukasubiri kuhadisiwa. Waliozoea kuziona barazanji ndani ya televisheni zao na wale mashehe walioko Dar es Salaam, Kirunguja mjini, leo tuko Pemba, Upembani, Chambani, kuonekana kwamba Wapemba wenyewe mambo yao wanayaweza bila kuingiza yoyote yule Mzanzibari mwingine kutoka Unguja ama Dar es Salaam. Tutaonesha na katika viwanja hivi Na hatuna lengo la kwamba tunakuja kushindana ama kushindanisha mashehe zetu, bali tuna malengo ya kuhakikisha kuona vipaji kwamba na sisi Pemba tunavyo. Hilo ndilo lengo, sio kwamba tumekuja kwa kushindanisha, bali lengo ni kuonesha kwamba vipaji Pemba vipo na tunavyombea Allah Subhanahu wa Ta'ala avikinge na mahasidi na maadui, vizidi kuendelea mbele insha Allah. Hayo mambo tutayaona hadharani, sisubiri kuja kuhadisiwa. Baada ya hayo machache, jambo linalofuata sasa hivi tutawaita wanakhulukati Rasuli waje katika jukwaa hili kwa ajili ya kasaida ya kutukaribishia wageni wetu. Tukiwa tupo tunaendelea na taratibu zetu na ratiba zetu, na ratiba zote ziko katika flash ambayo ni kichwa changu mimi mwenyewe binafsi nimezihifadhi hapa. Sina ratiba ya buku siku ya leo inshallah. Wanakhulukati Rasuli wanatakiwa wafike kwenye shamiana hii kutuletea burudani. Tunataka tusikilize maudhui. Kasaida zinazohitajika ni zenye maudhui ambao watu watapata ibra ndani yake, kuzingatia yale mambo ambayo hawaja kuyaelewa elewa. Siku ya leo tutamzungumzia hapa Habibu bin Malik katika safari yake ya kutoka Sham kuelekea pale Maka kwa ajili ya kutaka kwenda kuizima nuru ya Allah ambaye alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini nuru ya Allah hakuna wa kuizima, hakuna wa kuizima.
Shangiria na kumkejeli Mtume Nabia. Walichotabiri kwake Hashimia kwamba masuali hayatojibiwa. Walichotabiri kwake Hashimia kwamba masuali hayatojibiwa. Yote yalijiri alouliziwa, Abu Jahali akajinamia. Habibu Maliki akashahadia kwa Mola Razaki bila kukawia. Japo anafiki alimchukia, ila yeye haki hakuiwachia. Wote maswahaba chumwa nabia, aliposilimu alifurahia. Wana hulukati tunamalizia kisa cha Habibu kukihadithia. Habibu bin Maliki alishuhudia maajabu ya Razaki kwa chumwa nabia.
Na tulivyoona makusudio yake yalivyofeli ndani ya safari yake ya kutoka Sham kuelekea Maka kwa lengo la kutaka kumzihaki kipenzi cha Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa muda si rafiki, tunataka tuingie kusikiliza utamu ulioje wa maneno matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakayo kuja kusomwa na shekhe wangu, shekhe wetu Al-Ustadh Hamad bin Juma kutoka Wingwi. Insha Allah, kama tulivyonyamaza, tunatakiwa tunyamaze tupate ladha, ama kutunza mkoba upo, mkoba upo. Huu ni kwa ajili ya kutunza.